Niseme asante kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Faustin Ndugulile ameagiza polisi wa wakamate watumishi wawili wa hospitali ya wilaya ya Rungwe kwa wizi wa dawa na utunzaji mbovu wa dawa pamoja na kondom. Naibu waziri amechukizwa na kitendo cha mfamasia wa hospitali hiyo Elia Kandonga kuanika kondom akidai anataka kuzirejesha katika ubora wake baada ya kuona zinaharibika. Ni kosa kubwa hili, unawezaje kuhifadhi kondom kwa kuzianika juani? Zinaharibika hata kuwa chanzo cha ongezeko la VVU. Mganga mfawizi wa hospitali ya wilaya ya Rungwe pia asimamishwe kazi, amesema waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Faustin Ndugulile. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.
Lakini TARURA tumekubaliana kwamba kuna kazi ya kufanya pale ya kuja kukagua, kuangalia jinsi gani ule mto tunaweza tukaufanyia marekebisho kwa kipindi cha mpito, ili angalau yale maji yasije yakaja huko majumbani Kibugumo. Lakini jingine kubwa, Ungindoni tuna kazi ya kukaa mkutano wenye wajumbe wa mtaa kukubaliana ili sasa tuanze utekelezaji wa hatua za kutengeneza ule mtaro, na tutataka tufanye sisi wenyewe wananchi. Hapa Kisota tumeiona ile changamoto ya miundombinu, lakini kubwa pale nayo kuna mambo ambayo tumetoka nayo, wametoka pale na swala la speed limit darajani. Nadhani ile ndio ilikuwa ndio kubwa ambalo tunatoka nalo.